Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kuu ambapo baadhi ya walimu wakuu wa shule za msingi na zile za upili katika eneo bunge la Nambale kaunti ya Busia wanalalamikia uhaba wa madarasa na hali duni ya miundo msingi katika shule hizo. Wadau wa elimu wanaitaka afisi ya usimamizi wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge kuweka juhudi za kuimarisha miundombinu ya elimu katika maeneo hayo. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Msururu wa mikutano ya kutoa fursa kwa wakazi kutoa maoni maeneo ya Malanga na Nambale mjini, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Walimu wameelezea wasiwasi kuhusu hali duni ya madarasa ambayo wanafunzi wanatumia, madarasa mengi yakiwa yalijengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita.
Darasa 16 ziweze kukarabatiwa, ni kama Fort Jesus zilijengwa na wazungu, mpaka leo hakuna mtu amefikiria. Na asilia kwamba tuta host junior secondary next year, this year. Kwa hivyo wameona kwamba tupewe madarasa 4.
Na propose kwamba kwa sababu ya watoto na walimu ambao wanaishi na ulemavu kama mimi, tujengewe a modern sanitation for people living with disability.
So shamba first priority. Another priority is also classes. Sasa zote hizo mbili tunahitaji.
Aidha, wanahofia kuwa huenda hali hiyo ikaathiri elimu ya sekondari msingi kutokana na uhaba wa madarasa na miundo msingi hitajika.
And it is common sense that St. Mary's will be a junior secondary. We propose construction of 15 new classrooms to cater for the junior secondary that is just beginning on 23rd. The construction of a modern library, construction of a modern laboratory, science laboratory, construction of a modern performing arts workshop.
Hata hivyo, maafisa wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge Nambale wanasema kuwa watafanya kipaumbele sekta ya elimu na haswa ujenzi wa madarasa na miundo msingi inayohitajika.
Tumesikia maoni ya wazazi, walimu na jamii kwa jumla. Tutashirikiana na idara tofauti tuweze kuweka wazazi na wanafunzi mahali inatakikana.
Itakuwa kumalizia zile miradi ambayo ilianzishwa hapo awali ambayo ilikuwa inaendelea, na pia kufocus ama kusaidia zile mashule ambayo itapewa jukumu ya kuendelesha junior secondary school.
Naibu kamishna wa Nambale Caroline Onchoka anasema kuwa serikali inaweka juhudi kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inastawi.
Kwa hivyo nasi kuwahimiza wazazi tushikane mikono pamoja na walimu wetu, tusiwapatie wakati ngumu, waweze kusaidia watoto yao pesa vya vyakula na pesa ya sare ya shule, kwa sababu ile ingine yote serikali inalipa.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.